Ukisikia anajiita nabii, lazima umpime kwa maandiko, na ukishindwa kufanya hivyo, kaa mbali naye. Ukisikia anajiita mtume, lazima umpime kwa maandiko, na ukishindwa kufanya hivyo, mpendwa, kaa mbali naye. Ukimsikia anajiita nabii mkuu au mwinjilisti bora, mtumishi bora, mzee wa upako, mzee wa mafuta, lazima umpime kwa maandiko matakatifu, na kama umeshindwa kufanya hivyo, ni bora ukakae mbali na watu wa namna hii. Ninakukaribisha katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na pia ninachukua nafasi hii kukushukuru sana kuweza kuungana nami katika siku ya leo ninapokuletea habari njema za ufalme wa Mungu. Mpendwa, kumbuka siku zote na wakati wote tunamtangaza Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti, yeye aliyetufia msalabani mimi na wewe, na siku ya tatu akafufuka, na hata siku ya leo, saa hii ya leo mpendwa, Yesu yu hai. Haleluya! Yeye peke ndiye mchungaji wa kweli. Yesu Kristo ndiye mchungaji mwema. Hakuna mchungaji mwingine anayeweza kukusaidia. Hakuna mchungaji mwingine anayeweza kuelewa na kuyatambua matatizo ulio nayo na shida unazozipitia, na ambaye anaweza kutatua shida hizo na matatizo hayo isipokuwa ni Yesu Kristo peke yake. Mpendwa, ujumbe huu kama kawaida unakufikia kutoka channel hii ya Canada Christ Holy Followers, na anayekufikishia ujumbe huu katika siku ya leo sio mwingine ni mwinjilisti Edmond Obedi. Pendwa, nimefurahi sana kupata kibali kwa mara nyingine kuweza kuwa nawe katika siku ya leo ninapokuleteni habari njema za ufalme wa Mungu, maana hizi ni nyakati za mwisho. Kama unavyoona, kama unavyosikia, labda katika channel hii tunasema wapendwa, ishini maisha matakatifu. Iweni nuru na iweni watakatifu siku zote, maana mpendwa, haujui mwisho wa maisha yako ni lini. Siku na saa hakuna aijuae, na ndio maana inatakiwa wewe ukae vizuri, umejiandaa na uko vizuri sana na Yesu Kristo. Maana Yesu mpendwa, kama unavyofahamu, hajaja duniani kuleta hukumu, bali atuletea uzima wa milele. Na yeyote yule anayempokea Bwana wetu Yesu Kristo na kumkabidhi maisha yake na kumpa maisha yake yote, lazima anapewa au anapata uzima wa milele. Wewe kwenda kanisani sio kupata uzima wa milele. Wewe kubatizwa mpendwa na kupewa cheti cha ubatizo sio uzima wa milele. Unajua siku za nyuma mimi au zamani, anajua hata na wewe ulikuwa unawaza hivyo. Nilikuwa naamini kwamba ukishapata kile cheti cha ubatizo umeshafika mbinguni. Hapana mpendwa, hapana. Lazima uishi maisha matakatifu. Lazima uendelee kuwa nuru, maana aliyekuita wewe ni yeye ni mtakatifu. Kwa hiyo lazima na wewe uishi maisha matakatifu. Mpendwa, dunia hii tuko mwishoni. Najua wengi tunaposema hivi mnaona kama labda ni mtu amechanganyikiwa hivi, au labda wewe umekosa cha kufanya, lakini lazima tuseme, japo wengi wamekaa kimya, hawa ambao nawasikia siku zote na nyakati zote, wengi wao wanajiita majina makubwa makubwa. Utasikia mimi ni nabii so and so, mimi ni mtume fulani na fulani, mimi ni mzee wa upako, mimi ni sijui mwinjilisti bora sana duniani, mimi sijui ni shemasi mkubwa, mimi najulikana kwa askofu. Yaani watu wamependa majina na vyeo. Hao unawasikia sana hao watu wamezagaa kila kona ya dunia. Na ndio maana mpendwa, tunakwambia hizi ni nyakati za mwisho, dalili zipo. Maandiko matakatifu yako wazi na sio maneno yetu mpendwa. Tunasoma, tunatumia maandiko matakatifu. Sio lazima mpaka ujue Biblia yote mpendwa. Kama Mungu amekujalia neema hiyo, basi ni jambo jema, lakini ufahamu wazi kwamba kujua Biblia yote sio kwenda mbinguni. Maana hata shetani mimi naamini kama anajua Biblia yote, maana alivyoenda kumjaribu Yesu Kristo alimwambia imeandikwa, Imeandikwa hivi, imeandikwa hivi. Kwa hiyo shetani anawapotosha ninyi kwa sababu anatumiaga maandiko matakatifu. Kwa hiyo mpendwa, unahitaji yule msaidizi ambaye Yesu Kristo alituahidi akasema, nitamtuma msaidizi, Roho Mtakatifu, na sio roho mtakafuja na mtakavitu kama watumishi wengi tunavyowaona katika siku hizi tulizo nazo. Na ndio maana nasema mpendwa, siku hizi ni nyakati za mwisho, na ndio maana nikasema ukisikia anajiita majina fulani fulani, wewe kaa mbali naye. Cha kwanza ambacho natakiwa ufanye, pima kulingana na maandiko matakatifu. Je, maandiko matakatifu yanasemaje katika zile dalili na ishara za nyakati za mwisho? What do I get from there? What does the word of God say about the last days? Kwa hiyo siku za mwisho maandiko matakatifu yanasema nini? Na ndio maana wapime hao watu mpendwa, pia na kwa matendo yao. Wengine unajua wanaweka vijisababu sababu fulani fulani, oh, hakuna mkamilifu nini. Of course. Sasa mtu anakuhubiriaje Mungu Mungu tu? Yaani Mungu yeye anatamka ni Mungu tu, na Yesu anayemhubiria hasemi atubu dhambi. Na unajua Yesu Kristo alivyoanza kuhubiri, wewe kama unasoma Biblia, mimi sijui Biblia yote mpendwa, bado najifunza, bado sijafika, ni safari, it's a progressive work. Yesu Kristo alivyoanza kuhubiri alisema atubuni dhambi zenu kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Sasa wewe kama ni mpumbavu kwenye akili, labda kwenye mambo ya kiroho, maana akili unaweza kuwa hata una ma PhD huko, lakini bado mambo ya kiroho hauyaelewi, unadhani uende kwa hao watu wanaojiita majina. Na ndio maana siku ya leo mimi nakwambia hivi, nimekuletea ujumbe huu unaosema hivi: ukisikia anajiita majina haya, akimbia kama inawezekana, kimbia mpendwa. Na kama haita unadhani haiwezekani, lazima ulazimishe iwezekane, ukimbie ukae mbali na mtu huyo. Kama unampima kwa maandiko na maandiko unaona hayasomi vizuri, kaa mbali naye, maana dunia hii imechafuka kweli. Na waliochafua dunia hii mpendwa, sio wengine, ni watu wa dini. Unajua siku hizi mpendwa, nikuibie siri moja ambayo najua itasaidia wengi wenu. Siku hizi tuna watu wanaojiita Wakristo wa kidini, yani Wakristo wa dini ambao ni kinyume na Mkristo wa kweli. Mkristo wa kweli tunaongelea yule wa kiroho, yani yuko kiroho zaidi. Sasa watu nenda waambie, waambie wewe au wewe ushikilie neno, watakwambia wewe mbona uko kiroho sana, yani umekaza sana. Utakwambia umekaza sana. Wanakwambia loosen, loosen, yani jiachilie hata kidogo. Hawajawasikia hawa watu? Jiachilie hata kidogo basi, yani wewe umekaza tu kila kitu, navuta na kaza, ni Yesu, ni Yesu. Sasa kama sio Yesu ni nani? Yule ndiye tunayemfahamu kwamba ni Bwana wa mabwana. Haleluya! Oh, mfalme wa falme, jemadari mkuu wa vita mpendwa, na anarudi siku na saa haifahamiki. Kwa hiyo mpendwa, unasikia siku hizi wanaoharibu ni watu ambao ni wa dini, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wa dini, watu wengi mmekufa, lakini bado mnajiita ni Wakristo, bado mnaenda kanisani, kama ni vikumi vyenu mnatoa, na mambo mengine na michango yote mnafanya, lakini cha ajabu mmekufa wazima wazima. Na ndio maana nakwambia mpendwa, hizi ni siku mbaya sana kuliko wewe unavyowaza au kuliko wewe unavyofikiria au unavyoona kwa macho yako haya macho haya ya damu na nyama. Wewe unavyoona mpendwa, yaani vibaya kuliko wewe unavyoona. Ana ndio maana nakusihi mpendwa kwamba usome maandiko matakatifu. Nunua Biblia, kaa nayo, soma. Hata kama ni unasoma mstari mmoja mmoja, fanya hivyo hivyo vile Roho wa Mungu anakuongoza. Wewe usifuate au usiige ya mtu fulani. Hapana, vile Roho wa Mungu anakuongoza. Maana Roho anatufundisha vile yeye anataka mpendwa. Sio wewe unamuongoza kama Pentekoste wa leo wanamwamrisha Roho Mtakatifu, wewe kaa kimya. Kwa hiyo mpendwa, ujumbe wa leo unasema ukisikia anajiita majina haya, kaa mbali kabisa.
Au usiingie kanisani kwake. Kama unasikia wanajiita majina haya, oh, nabii mkuu, njoo sisi tunaponya magonjwa haya. Unaona yani wanajipa majina na sifa mbali, sifa kubwa kubwa, kuwatisha ninyi. Ukija utapotea, utapata nini sijui. Jiungamanishe na madhabahu yangu. Hawa watu kaa mbali nao mpendwa. Wewe unatakiwa kujiungamanisha na Yesu peke yake. Ungana na Yesu, kuwa kitu kimoja na Yesu. Mpendwa, atusome maandiko matakatifu ili kwamba uweze kunielewa vizuri. Usije ukasema mwinjilisti, mbona kama unahubiri maneno yako tu. Lakini na mimi hapa nasema pima maandiko matakatifu mpendwa. Hapa tusome katika Mathayo sura ile ya 24. Tuanze, tusome kwanza mstari ule wa 4. Ni maneno ya Yesu Kristo pale wanafunzi walipomuuliza awape dalili, yani watasoma dalili gani, ni ishara gani ambazo wataziona akujua kwamba ni nyakati za mwisho. Na ndiyo maana nimetangulia kusema kwamba hizi ni nyakati za mwisho wapendwa. Tutumie lugha gani ili kwamba mpate kuelewa? Yaani mko kwenye umaraya, mko kwenye uzinzi, mko kwenye uchawi, usengenyaji, sijui umbea, uchonganishi, Mpaka mtu anakuja kutumika madhabahuni ametenda maovu ya ajabu, yaani kuliko hata mpaka shetani anawashangaa, anasema niye viumbe, sijui hata Mungu aliyewaumba ni Mungu gani. Yaani shetani anavyowashangaa ninyi kwa uovu mlionao. Kwa hiyo Yesu akamuuliza, dalili ni, tunaweza kuona nini? Yaani viashiria, dalili au ishara za kuonyesha kwamba mwisho unakaribia au umekaribia. Yesu akasema hivi, na hiyo sehemu huwa naipendaga sana. Anasema hivi, Yesu akawajibu, jihadharini, mtu yeyote asiwadanganye. Ule mstari wa 5 anasema hivi, kwa maana, au kipenda useme kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakidai mimi ndiye Kristo, nao watawadanganya wengi. Pendwa, yani hiki kitu ndicho tunachokiona siku tulizo nazo. Wengi mmekufa, mnaenda kanisani, maana hawa watu wamejaa kila kona ya dunia. Oh, nabii so and so, oh, mimi ndo mwalimu. Kwa hiyo ukisikia wanajiita majina haya, mimi ni mwalimu, mimi ni mwinjilisti bora, mimi nabii mkuu, mimi natabiri natafsiri ndoto sijui, mimi njoo hapa nikuelekeze, njoo hapa nikutolee laana za ukoo, njoo, mimi nafanya hivi, mimi ni huyu. Pendwa, ukisikia watu wa namna hii, nasema kimbia, nenda kwa Yesu, kimbia, njoo kwa Yesu. Siku zote wapendwa, tunawaita ili mje kwa Yesu Kristo wa Nazareti, yeye aliyekufia msalabani, mimi na wewe. Hakuna sehemu nyingine ya kwenda. Kuwa mtu wa kanisani, wewe kuwa mtu ambaye ni mfuasi wa watu hawa, maana maandiko matakatifu yameweka wazi kabisa, wazi kabisa, kasema ajihadharini. Na ndio maana wapendwa, tunaposema hii, tunapohubiri hivi, ni kutoa tahadhari ili kwamba mjihadharini na hawa watu. Kama Yesu mwenyewe alisema, mpendwa, hakuna mwenye ujuzi na uelewa na ufahamu kumpita Bwana wetu Yesu Kristo. Na sisi lazima tutumie maneno yale aliyoyasema Yesu Kristo kuhakikisha kwamba tahadhari hii ni endelevu, ili kwamba watu msije mkapotoshwa na hii miujiza. Miujiza. Unajua watu wengi wanakimbilia miujiza, kizazi tulicho nacho. Yaani mtu akishatenda muujiza, yaani wewe piga ua, piga garagaza, huwezi kuwahakikishia watu kwamba yule ni nabii wa uongo. Yaani mtu akishaanza kusema mimi ni ndumo, mimi ni nabii, natoa unabii, ndimi nabii bora na Mungu amenipa unabii huu, anaanza kusema, unasikiliza, nasema mbona kama huyu ameshachanganyikiwa. Sasa watu wakishaona mtu wa namna hiyo, wanaona kama huyu lazima atakuwa ana Mungu wa kweli. Wanasahau au wanapuuzia Wanapuuzia maandiko yanavyosema kwamba watakuja watu kwa jina la Yesu Kristo. Na hawa watu wanaokuja kutoa unabii hawaji kwa jina lingine, wanatumia jina la Yesu Kristo au wanatumia Mungu. Na watu wakishasikia Mungu wanaanza kutetemeka, wanasahau maandiko. Maandiko matakatifu yamesema wazi, watu hawa watawadanganya watu wengi sana. Hajasema wachache, huyu ni Yesu Kristo. Sasa wewe hapo ulipo, je, wewe sio mmoja kati ya watu ambao wameshakwisha kudanganywa na hawa matapeli mafisadi hawa waovu kuliko shetani? Tusome hii Mathayo 24, aturuke mstari ule wa 10 hadi 11. Maandiko matakatifu yanasema hivi: wakati huo wengi wataacha imani yao, nao watasalitiana kila mmoja na mwenzake na kuchukiana. Hivi haya mambo haya unayoyasikia hapa mpendwa, hauyaoni? Na kuuliza wewe, yani sema ukweli wewe mwenyewe, kanisani kwako kuna watu wanaokuchukia. Unaenda Jumapili, mnakaa mstari mmoja, mnakaa kiti kimoja pale, lakini unajua una bifu naye, eh? Unajua midomo midomo cha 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 cha, midomo la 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 la, wanakusema eh? Kule nyuma nyuma huko wewe hawaoni, wanakuongelea wewe. Kwa wanasema watu wengi wataacha imani, na hiki ndicho kitu ambacho mimi nakiona kwa asilimia kubwa. Watu wengi waenda makanisani, wengi walishaacha imani. Na hapa mpendwa, tunaongelea imani ya kweli ambayo ni imani ya kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo, yeye kama ndiye njia, kweli na uzima, kwamba hakuna maisha mengine pasipo na Yesu Kristo. Kwa watu wengi wameshamwacha Yesu Kristo, wanakimbilia hawa manabii. Na ndiyo maana Mtume Paulo akasema, akija mtu yeyote, hata malaika wa mbinguni, akiwahubiria injili nyingine tofauti na hii ya kwamba Yesu, wokovu unapatikana ndani ya Yesu Kristo, kwamba hakuna jina lingine ambalo tumepewa ni Yesu, huyo na akaraniwe. Lakini ninyi wakija tuna na udanganyifu wao wa kusema Mungu amesema, Mungu amesema, oh rais atakufa, oh sijui hili na hili, ninyi kanisa fulani. Wapendwa, acheni kufuata watu hao. Ukishasikia haya makanisa ambapo wanatabiri siku zote, Monday to Monday au Sunday to Sunday, usiingie kwa mtu na wa namna hiyo. Sijui nitumie lugha gani, maana nina hasira kweli kweli kweli. Yaani ukisikia mtu yeyote ambaye, yani kuanzia Jumatatu na Jumatatu nyingine au Jumapili mpaka Jumapili nyingine, yani kila wewe unaenda unapokea unabii au unapokea sijui maelekezo fulani, oh sijui toa pesa kwa mambo haya, toa hiki na hiki. Kwa Yesu hatununui chochote, hakuna gharama yoyote whatsoever. Haulipi chochote mpendwa, hautoi chochote ili kwamba Mungu akutendee muujiza. Haiwezekani kamwe kamwe kamwe. Kwa hiyo ndo akasema hivi mpendwa, wengi wataacha imani na ninyi mmeshaacha imani. Mstari wa 11 akasema hivi, watatokea manabii wengi wa uongo, nao watawadanganya watu wengi. Manabii wengi wa uongo. Wapendwa, tutumie lugha gani? Yaani wewe unasoma maandiko matakatifu, unayaona, wewe umeshahubiriwa kwamba Yesu peke yake. Achana na haya mambo ya tumuujiza muujiza. Oh, amepona, hakuna wezaye kuponya bila kuitaja jina la Yesu Kristo. Yaani mimi sina nguvu yoyote, sina uwezo wowote mpendwa. Tumepewa mamlaka katika jina moja tu, na ni jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo haya mengine yote mnayoona yanatendeka pasipo kulitumia jina la Yesu Kristo. Mpendwa, huo ni uchawi na ushirikina. Mimi nawaambieni siku ya leo, kaeni mbali na watu hawa, kaeni mbali na wahubiri wa namna hii. Yeyote anayejiita nabii, pendwa, mpime na maandiko matakatifu. Hakuna kumtolea vijisababu. Sijui alianza alikuwa vizuri. Sawa, na ndio maana Mungu haangalii ulianzaanzaje, utamalizaje safari hii.
Maana kuna wengine wanaojiona waliokoka miaka mingi, kwa hiyo wao ni bora kuliko wewe. Utamalizaje safari hii? Swali ndiyo hilo mpendwa, maliza mwendo salama. Kwa hiyo wapendwa, nyie acheni kupotoshwa ninyi wapendwa, acheni kuwasikiliza hao matapeli. Atusome katika Wakorintho wa pili hapa, Wakorintho wa pili sura ile ya 11, tutaanza mstari ule wa 13. Maandiko matakatifu yanasema hivi mpendwa. Kumbuka huyu ni mtume Paulo anawaandikia Wakorintho hapa, anawaambia hivi: watu kama hao ni mitume wa uongo ni wafanyakazi wadanganyifu wanaojigeuza waonekane kama mitume wa Kristo. Unaona, wanajigeuza, wanajiita mitume wa Yesu. Unaona, wanatumia kale ka ubora, au wanatumia niseme ule ubora wa jina la Yesu Kristo. Wanasema mimi ni mtume wa Yesu Kristo, na ninyi mkishasikia hivyo mnaanguka kifudifudi hapo hapo, mnaanza hata kuwasujudu na kuwaabudu na kuwatumikia na kuwafuata na kuwa wafuasi wao na kuwa watumwa wao. Mnasahau maneno ambayo yameandikwa katika maandiko matakatifu kwamba hao watu hao ni wadanganyifu, wamejifanya tu mitume, lakini ni mitume wa uongo. Wamejigeuza ili kwamba waonekane kama mitume wa Kristo. Na ndio maana nasema hivyo, yeyote anayejiita mtume, pendwa, maandiko matakatifu yako wazi. Soma Biblia yako, mpime na matendo yake. Huo unyanyasaji na utapeli wanaofanya wa kukusanya sadaka na vitu vingine, wanawambia jiungamanishe na madhabahu, toa sadaka ya kujiteketeza, kufa teketea, funga mpaka ufe. Huyo ni shetani, huyo ni shetani, huyo ni shetani. Mara wanakwambia siku fulani Yesu anakuja, au Mungu alinionyesha tarehe mwaka fulani lazima dunia ishe. Huyo ni shetani. Mtu huyo tayari, haijalishi nyuma alikuwa na amekaa kiroho, alikuwa amekaa vizuri kiroho namna gani, tayari ameshapotea, ameshachanganyikiwa huyo, na yeye amekuwa mdanganyifu. Kwa hiyo akasema hao ni wadanganyifu, wanajigeuza tu wawapotoshe wapendwa. Ni maandiko matakatifu haya, sio maneno yangu. Mstari ule wa 14 anasema hivi: wala hii si ajabu, kwa kuwa hata shetani mwenyewe hujigeuza aonekane kama malaika wa nuru. Yaani shetani mwenyewe anajigeuza. Hapa ndipo Wakristo lazima wapendwa amsikilize ujumbe huu, maana hapa wengi ndio wanapotea. Yaani vijamaa vinakuja vimenyenyekea, oh, Mungu ameniongoza, Bwana asema, Bwana anena, haya, Bwana amenionyesha, na natamka, niseme nisiseme, amesema Bwana wa majeshi, anasema Bwana wa majeshi. Wanaanza kunena kwa lugha ya tola tere kotata lekepotetetese, maruga ya maroho ya ajabu ajabu. Na mtu akisikia hivyo anaanza kutetemeka, anasema oh, mtumishi wa Mungu amejaa kweli roho. Kumbe ni matapeli, mafisadi wa ajabu. Kwa hiyo wanajiweka kwenye nuru ile kama shetani baba yao anavyofanya na yeye. Kwa hiyo shetani anaweza kuja akakutabiria vitu mpendwa. Mtu nabii wa uongo, mtu aliyejaa mashetani, aliye na mapepo na majini, anaweza kuja akakutafiri akaanza kutolea unabii, wewe ukadhani. Na ndio maana wanakuja, Mungu anasema, Mungu ananionyesha. Na wewe kwa ujinga na upumbavu ulio nao unaitikia abe, una follow, unafuata mtu huyo, tayari umeshapotoka potoshwa mpendwa. Unaanza kuwa mfuasi wa mpotoshaji kama maandiko matakatifu yalivyosema. Yesu anatoa tahadhari. Imagine Yesu mwenyewe, Yesu mwenyewe anatoa tahadhari, anasema yani mtu yeyote hivi. Hiyo tahadhari unaifahamu? Hajasema eti wachungaji tu, hajasema eti mjihadhari na wainjilisti tu, hajasema eti ujihadhari na maaskofu peke yao, hajasema na manabii peke yao, hajasema na mitume peke yao, amesema mtu yeyote asikudanganye. Sasa kuna wadanganyifu wangapi hapa duniani? Pendwa, jiulize mwenyewe. Kwa hiyo akasema, wapendwa, na shetani anajigeuza, anajibadilisha, anakuwa kama malaika wa nuru au mwana wa nuru. Kwa hiyo anakuja kufanya matendo yanayoonekana kama kweli ni ya kimungu, na ndio huo unabii mnaoona wapendwa, wa siku tulizo nazo, wa kizazi tulicho nacho. Wapendwa, Yesu anawapenda, na ndio maana amewaonya ahead of time. Ametoa tahadhari hiyo mapema. Unajua tahadhari ni ujumbe unaotolewa mapema kuwaonya watu dhidi au juu ya jambo ambalo itatokea mbeleni. Yaani ujumbe huo unatolewa mapema. Hauwezi kutoa tahadhari ya jambo ambalo limeshakwisha kupita. Kwa hiyo ndio maana Yesu akatoa tahadhari mapema, na huku Mtume Paulo na yeye akawapa tahadhari kanisa wa Kristo wa Korinto, akawa amana aliona katika ulimwengu wa kiroho, akaona kwamba watakuja watu wengine ambao watajifanya kabisa ni watumishi wa Kristo, kwamba wanamtumikia Yesu. Akasema hawa wapendwa, aje muwe makini nao, amujihadhari nao, maana hawa ni wadanganyifu. Wanakuja wanajiita mitume, lakini ni mitume wa uongo. Anakudanganya, Mungu amenituma kwako. Hivi hakuna mtu ameshawahi kukufikia maishani mwako, au anakupigia simu, huenda ameelekezwa na mtu, anajua wewe una kauwezo fulani, alafu yeye anakupigia simu kwa vitisho, anakuambia wewe usipotoa pesa au hela kiasi fulani, labda mtoto wako wa kwanza atakufa, au hivyo vyote hivyo navyo vitapotea. Anakuambia wewe usipojiungamanisha na madhabahu yangu, wewe vitu vyako vinaenda kuharibika, utapoteza kazi, mke wako atakuacha, sijui nini. Wapendwa, hao watu wapime maandiko matakatifu, kweli huyo ni Mungu? Na Mungu amesema nini? Anasema nini? Na wewe mpendwa, anenda piga magoti, omba, ombea swala hilo, mwambie mtumishi, sawa, nitakurejea baada ya muda, nipe muda na mimi niombe. Tatizo hamjui kuomba. Tatizo mmeshaacha imani ya kweli katika Yesu Kristo. Unaona? Kwa hiyo hawa watu ni rahisi sana kuwapotosha na kuwadanganya ninyi wapendwa. Kwa hiyo akasema hawa wanakuja kuwadanganya kama vile shetani mwenyewe anajigeuza aonekane kama malaika wa nuru. Kwa hiyo hayo mambo yote unasikia, oh nabii, oh mimi, I don't know whatever they are. Anaanza kukutisha kwa majina makubwa makubwa. Wapendwa, kaa mbali na watu hao. Tuendelee tumalizie hapa. Anasema ule mstari wa 15 akasema hivi: kwa hiyo basi si ajabu kama watumishi wa shetani nao hujigeuza ili waonekane kama watumishi wa haki. Na mwenye akili asikie maandiko matakatifu. Mwenye akili, mwenye uelewa wa kiroho, mtu aliyejazwa na Roho wa Mungu atambue neno hili. Amesema Bwana, usije ukashangaa. Yaani mtu amejaa mapepo, mtu amejaa ushetani wa kupindukia, anaanza kutabiria maneno, mambo ya ajabu, nabii na mwingine na mengine unaona kama ni ya kweli. Anaanza kuambia yale uliyopitia maishani, sijui ni nini. Pendwa, maandiko matakatifu yako wazi kabisa. Anasema si ajabu. Kwa hiyo wapendwa, tutaponaje? Baki ndani ya Yesu Kristo. Baki ndani ya Yesu Kristo. Au unabii wowote unaotolewa kwako mpendwa, angalia, je, hiki sio kitisho? Huyu mtu je, hayuko anajaribu kunitisha huyu? Amwambie nipe muda, maana Mungu haji, yani wewe hako nikuibia hata siri nyingine. Yani Mungu wa manabii na mitume wa kizazi tulicho nacho na watumishi wengi hawa matapeli matapeli, yani yeye haji kwa kukemea hata dhambi. Na wewe unajua madhambi ulionayo ni mengi.
Lakini huyu Mungu anakuja kwako kwa njia ya kutaka pesa, kwa njia ya vitisho, akwambia hata utubu dhambi, hakuonyi nini. Hata ikikuonya mpendwa, anakuonya eti utoe pesa ili kwamba dhambi zako hizo au makosa au sijui vitu hivyo au kifo ambacho kimeweka juu yako kiondolewe. Mungu gani huyo? Na kipindi tunajua sadaka ni moja, dhabihu yetu ni Yesu Kristo. Hata sasa mnashindwaje kuwatambua watu wa namna hii? Matapeli, majangili kama hawa wako wazi wazi. Wapendwa, ukisikia wanajiita majina hayo makubwa makubwa, wanajidai, wanatoa majigambo kwamba wao ni watenda miujiza wakubwa wakubwa, wana upako kuliko wewe. Kimbia, kaa mbali nao. Hakuna yeyote aliye na upako zaidi yako mpendwa. As long as uko ndani ya Yesu Kristo, wote tumepewa mamlaka. Ndivyo maandiko matakatifu yanavyosema mpendwa. Umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge. Ndivyo maandiko matakatifu yanasema mpendwa, na kumkanyaga shetani na kumuweka chini ya miguu yako. Ndivyo maandiko matakatifu yanasema hivyo. Sasa wewe hii ya kupata hata kahoma unaanza kukimbia. Hey, mchungaji niombee, nabii anataka maji ya kunywa ya upako. Hivi mna akili timamu kweli wapendwa? Yaani mna akili timamu kweli? Maandiko matakatifu yameweka wazi kwamba wala sio ajabu. Shetani akutabirie sio ajabu. Ana uwezo wa kufanya hivyo. Maana ana uwezo wa kujigeuza katika kama akawa kama malaika wa nuru. Na unajua nuru ya ulimwengu huu ni mwana wa kondoo, mwana wa Mungu aliye hai, Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa ninyi kushobokea miujiza, yaani mtu akitaka tena muujiza tu, akishatoa unabii tu, akagusa hata mwingine anaangalia tu matatizo yaliyopo, shida zinazoendelea duniani, anaanza kutoa sijui unabii wa ajabu ajabu, eti matetemeko ya ardhi yataongezeka, asijui mafuriko yatatokea, sijui nini na nini. Sasa wewe unajua maovu yanayotendeka, uasi unaotokea hapa duniani ni mwingi. Matokeo yake ni nini? Wakati unapompa nafasi shetani, na tunajua kazi ya mwivi au ya shetani ni kuja kuiba, kuharibu na kuangamiza. Unategemea nini kitokea hapa duniani? Of course, hayo sio maajabu au sio unabii wa kuja kututolea sisi. Yote yameandikwa katika maandiko matakatifu hapa mpendwa. Ndio maana anasema wapimeni hao watu wapendwa. Kwa hiyo wewe usije ukashangaa eti mtu ametoa unabii, unaanza kurupuka kurupuka ovyo ovyo tu, unafuata fuata, unaona jamaa liko vizuri sana, limejaa ni la kiroho. Wewe unaenda mtu anakuambia oh, wewe una mke wako sijui nani, na wengine mpaka mnatolewa unabii wa kuachana mke na mume. Hivi mna akili timamu wapendwa? Huyo sio mke wako, amenionyesha wewe na kuchiti. Ndio baba. Hawasikiaji hawa watu? Wao wanatoa unabii, ndio baba. Oh, ndio baba, sema baba. Ndio. Yes man of God. Yes man of God. Yes man of God. Sauti ya wanawake background huko inatoka inasikika. Yes man of God. Yeah, na wanachanganya ka Kiingereza na Kiswahili na Kiswahili. Watu ndio wanaona jamaa limesoma na kusoma. Wapendwa, au utumishi hatuangalii hivyo. Sio hivyo wapendwa. Wapime hao watu. Maandiko matakatifu yako wazi. Amesema wala sio ajabu. Akasema hivyo, akasema hivyo, akasema hivi, mwisho wao utakuwa sawa na matendo yao yanavyostahili. Kwa hiyo hao watu wanaowatabirieni mambo ya uongo, wanaowadanganya, anasema mwisho wao, na ndio maana unaona wanakufa vibaya. Kwa hiyo na ninyi mkiwafuata hao watu mtakufa vibaya. Na ndio maana nimesema kwamba mpendwa, ukishawasikia na majina hayo, wanatoa unabii, wanasema tunatafsiri ndoto, sijui wanasema mambo gani, wanajiita wao ndio walimu bora, sijui nini na nini mpendwa, wanajiita manabii wakuu, mitume wa Yesu, sijui nini. Wapime, ukiona hawasomeki hata jambo hili, wewe kimbia mpendwa. Na ninasema siku zote wapendwa, hatuna sababu yoyote ya kuwafuata watu wa namna hii. Sisi itakiwa tukae ndani ya Yesu Kristo peke yake na tumfuate Yesu na sio watu hawa.
Matapeli, manabii wa uongo, mitume wa uongo, walimu wa uongo ambao hawakemei dhambi zenu. Maasherati, waasherati mmejaa kila kona ya dunia. Wazinzi, wachawi, mnaroga, mnaingia hata madhabahuni. Watu ambao ni watumishi wa mishahara wamejaa kila kona ya dunia. Wewe bado unamuona ni mtumishi wa Mungu. Wapendwa, sisi tuko hapa kuwaleteeni habari njema za ufalme wa Mungu. Nami nakwambia acha kufuata watu hao, mfuate Yesu Kristo. Pendwa, tubu dhambi, tengeneza na Yesu, maana muda na saa imefika. Mpendwa, haujui, mimi sijui, lakini kama uko ndani ya Yesu Kristo mpendwa, tayari wewe una uzima wa milele. Mpendwa, naishia hapa katika siku ya leo. Niamini kwamba ujumbe huu umekubariki sana. Wape ndugu na jamaa na wengine, wasambazie wengi. Share video hii ili kwamba iwasaidie watu wengi. Mpendwa, naamini Mungu atakubariki, nami nakubariki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.